Mtoto mchanga aliyeachwa na aliyekuwa mbunge wa viti maalum wa kule Rukwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Irene Alex Ndyamkama naye amefariki dunia. Ni taarifa ambayo kila mmoja amepokea kwa aina yake, lakini zaidi wengi wao wamesikitishwa kwa sababu ni mtoto wa siku 7 tu na mama yake alifariki tarehe 24 ya mwezi wa 4 na kuzikwa tarehe 29 ya mwezi wa 4, si usiku wa kuamkia Mei Mosi. Tunapata taarifa kwamba mtoto huyo naye aliyeachwa na mbunge huyo wa viti maalum wa kule Rukwa naye amefariki dunia. Mitazamo ya watu iko mingi sana, ila ndio hivyo, mtoto mchanga aliyeachwa na aliyekuwa mbunge wa viti maalum wa Rukwa Irene Ndyamkama amefariki dunia akiwa ameishi duniani kwa muda wa siku 7 tu. Mbunge wa Nsimbo Anna Lupembe amethibitisha kufariki kwa kichanga hicho usiku wa kuamkia Mei Mosi 2022 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na kueleza kuwa hakuugua kitu chochote. Ikumbukwe kuwa mama wa mtoto huyo alifariki dunia Jumapili ya tarehe 24 ya mwaka Jumapili ya mwezi wa 4 tarehe 24, yani tarehe 24 ya mwezi wa 4 2022 siku ya Jumapili katika hospitali ya Tumbi Kibaha alikokuwa akipatiwa matibabu baada ya kuugua akiwa safari kutoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Kumekuwa na utata mkubwa sana juu ya hii habari kwa sababu kuna wengine wanasema hawakuwa akijua kama alikuwa ni mzazi, huku wengine wanasema mbona hawakusema kama amefariki kwa uzazi, kwa sababu kama ni mtoto wa siku 7 alafu mama alifariki tarehe 24 na mtoto amefariki akiwa na siku 7, unaweza ukapiga hapo mahesabu kwamba kipindi anafariki Irene ama kipindi anafariki mbunge huyo mtoto alikuwa ni wa siku 1 kama sikosei, ama ni siku 2. Lakini siku ya mazishi walisema kitu kama hiko, kwa maana kwamba alikuwa ni mzazi pia. Sasa tukiachana na hilo, msiba alithibitisha msiba kifo cha mbunge huyo kilithibitishwa na spika wa bunge. Alitoa taarifa kwamba amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Irene Ndyamkama. Alitoa pole, lakini pia akasema serikali, bunge kwa ujumla ita na kusema kuwa wataendelea kutoa taarifa taratibu za mazishi zitakavyokuwa. Hapa nazungumzia kifo cha yule mbunge, na ni kweli taratibu hizo ziliendeshwa na bunge na mnamo tarehe 27, yes, 27 Jumatano katika viwanja vya bunge pale, wabunge jijini Dodoma walipata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho, na baada ya hapo mwili ukachukuliwa kupelekwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhifadhiwa, na baadaye siku ya Alhamisi tarehe 28 ukasafirishwa kwenda Sumbawanga mkoani Rukwa ambako kulikuwa pia na shughuli za kuaga mwili wa marehemu na utaratibu ambao uliandaliwa na kuongozwa na uongozi wa serikali wa Chama cha Mapinduzi mkoani hapo. Lakini pia tarehe 29 ndipo aliweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Mazishi yalifanyika tarehe 29 ya mwezi wa 4 huko Nsimbo mkoani Katavi, na yaliongozwa na naibu spika wa bunge Mussa Azzan Zungu. Aliongoza mamia wa waombolezaji katika mazishi ya Irene. Leo hii tunaambiwa pia mtoto wake amefariki, na sio leo tarehe 2, hapana, ilikuwa ni usiku wa kuamkia jana tarehe 1 mtoto amefariki, ambaye alikuwa na siku 7 tu tangu kuzaliwa kwake. Na siku ile ya jana waliweza kumzika. Pindi Lupembe alikuwa akizungumza kusema kwamba mtoto hakuugua, na muda alikuwa anazungumza wanasema walikuwa hospitali ya taifa Muhimbili wanaochukua mwili wakauzike siku ya jana sasa, na wameuzika Kinyerezi katika nyumba aliyokuwa akiishi mama yake, yani Kinyerezi sehemu ambapo alikuwa akiishi mama yake ambaye ni marehemu kwa sasa Irene. Ni taarifa ambayo kila mmoja ameipokea kivyake na comment ni nyingi.
Sana. Watu wengi sana wameweza kucomment. Huyu hapa nimeona hata comment ya Munalove. Hii habari nimeitazama kupitia Global pale, nikaona comment ya Munalove anasema da Rea Mahali, akaweka vimoji vya kusikitisha. Lakini kuna huyu akaja akacomment akasema huduma kwa mama na watoto ni hovyo, wabunge nao wameshindwa kusimamia serikali, hivyo hakuna aliye salama, ngoja wafe na sisi tufe. Anasema poleni kwa wafiwa wote, sio vizuri kumjadili marehemu, lakini ni tahadhari kwa wengine pia. Marehemu alishajua hali ya ujauzito, ilibidi achague mapema sehemu ambayo atajifungulia ili atulie sehemu hiyo hiyo. Sasa kwa maelezo haya, hali ya kusafiri akiwa mjamzito ndiyo iliyosababisha haya yote. Hata kliniki wanashauri tuchague mapema sehemu za kujifungulia. Mungu awapumzishe mama na mtoto mahala pema. Huyu anasema kwa kibinadamu unaweza sema pana mkono wa mtu, ametoka Dodoma mzima, njiani anapata ugonjwa wa ghafla. Kwa nini tunasema ni mpango wa Mungu? Kwani hatujui siku wala saa tutakayorudi mavumbini. Huyu anasema pumzike kwa amani Toto. Sasa kama hakuugua kitu chochote, Muhimbili kalipelekwa kufanya nini? Unaona watu wanauliza hapo kwamba Muhimbili ilikuwaje akaenda Muhimbili wakati mama alifariki akiwa Tumbi. Huyu anasema kwamba kuna muda waweza pata mitihani hadi ukajiuliza Mungu huwa yuko wapi. Huyu anasema inaweza kuwa ni sudden infant death syndrome. Huyu anasema kwamba Mungu ampe nguvu mume wa Irene na familia. Huyu anasema jamani, mbona sasa hawakusema kilichomuua ni uzazi? Unaona, huyu anasema hivyo. Lakini wengine wanasema kwenye mazishi pale taarifa hiyo ilitolewa. Huyu anasema kwamba serikali ikae jitafakari, imekuwa ni jambo la kawaida kabisa kwa wamama wajawazito na watoto wao. This is too much. Huyu anasema yani kuwa kweli, anyway. Huyu anasema mwingine alicomment hapa akasema rest in paradise. Anasema mume wa huyo mbunge anaweza hisi dunia imemwangukia. Anasema hakika Mungu huchukua walio wake, akiamua hazuiliwi. Bwana Mungu wapumzike kwa amani. Wanasema da, inauma sana. Mungu Baba yetu utuhurumie na utusamee sana makosa yetu na mapenzi yako yatimie kwa kadri upendavyo wewe Baba. Huyu anasema kwamba pole kwa wafiwa, nina swali. Mtoto ameishi siku 7, mama yake kafariki siku 7 zilizopita. Kwa hiyo uzazi wa mtoto ndo chanzo cha kifo cha mama, maana mtoto alizaliwa siku ambayo mama yake alifariki. Unaona? Huyu anasema kamfuata mama yake. Huyu anasema wapumzike kwa amani. Huyu anasema ni kweli kwa akili za kidunia tunasema kuna mkono wa mtu, lakini hujui ni kwa staili gani Mwenyezi Mungu alipanga kumchukua yeye. Huyu alicomment hapa akasema hajamaliza hata 40. Huyu anasema poleni sana Watanzania na familia nzima iliyoguswa na msiba huu. Imeniumiza sana hii taarifa ya malaika wa Mungu jamani. Mungu azidi kuwatunza mume wa marehemu na familia nzima. Kikubwa ni kumtegemea Mungu hasa katika kipindi hiki. Huyu anasema Mungu awe faraja kubwa kwa wote walioguswa na msiba huo, RIP. Kwa comment ni nyingi sana, huku wengine wakiwa na maswali zaidi, lakini issue ndo hivyo, na mtoto naye amemfuata mama yake akiwa na siku 7 tangu kufariki kwa mama yake. Mtazamo wako ni upi? Achilia comment yako, lakini tuendelee kuwaombea waendelee kupumzika kwa amani. Mary Joseph nikutakia.